Huu ndio mpango wa shetani hasa kwa hiki kipindi ambacho tumebakiwa nacho, huu muda ambao Bwana Yesu anakuja kwa ajili ya kulichukua kanisa. Shetani amekusudia mipango mikubwa mitatu, mipango mikubwa mitatu, na mpango wa kwanza ni kusababisha dunia nzima kuwa na serikali moja, na mpango wa pili bado pia ni kuisababishia dunia kuwa na imani hii moja, na mpango wa tatu na wa mwisho, shetani amekusudia kuja na mpango wa kiongozi mmoja katika dunia yote. Na hapa ndipo ambapo mpinga Kristo dhahiri atakapodhihirishwa. Leo tunasikia wapinga Kristo wengi, lakini baada ya hayo mambo matatu ndipo ambapo sasa mpinga Kristo atakapojitukuza. Ni majira ya mwisho, mrudie Bwana Yesu.